Yes, of course, mimi ni Twale, karibu kwenye Heshima ya Boxing. Leo tupige na story na hoza kapteni kwa hapa, nimepambana nilivyopambana kuhakikisha kwamba nakuletea kile ulichokihitaji kije kwenye meza yako, na ilivyo bahati kwenye Heshima Boxing tokea tumeanza ndo tumeanza na promotion ama na promoter ndo ametufungulia hii dunia. Promoter wa kwanza kufika hapa kwenye Heshima Boxing si mwingine ni Baraka kutokea HB SADEC Production Promotion ambayo inajihusisha na masuala yote ya kusimamia ngumi, lakini pia ni management ya bondia namba moja Tanzania, na kwenye uzito wake si mwingine ni Fadhili Majiha Stopa. Wao ndio wanamsimamia hapa. Kwa hiyo tumehakikisha tumemleta hapa. Tunajua vitu vingi sana, tumesikia lawama nyingi sana zikizungumzwa kwa mabox kuhusu promotion, lakini wapo hapa leo tutazungumza nao. Mimi naitwa Ali Mzuri. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram nafahamika kama Ali Mzuri 20, lakini pia unaweza kunifollow kwenye TikTok kama official Ali Mzuri 20. Dondosha comment yako pale, mimi nitapita nayo na nitakuhakikisha kwamba nakuletea kilichokuwa bora. Lakini unaweza kutufollow kwenye page zetu za kusubscribe page zetu za YouTube JembeSports na Global TV kuhakikisha kwamba unapata kilichokuwa bora. Karibu tuzungumze na Baraka kutokea HB Promotion. Brother, shwari kama kawaida, kwema kabisa.
Yes. Amani ipo. Habari za siku. Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema.
Nashukuru.
Za wapi? Bukoba.
Ya Bukoba, Tanzania nzima nje, kwa tunahangaika tu kama kazi zetu zinavyotuongoza.
Mradi tu riziki zipatikane.
Ziendelee kuwepo na sisi tuendelee kuwepo kwenye industry. Yes.
Karibu kwenye Heshima Boxing.
Ya nashukuru, asante sana. Nimekuwa na bahati kubwa sana, mara nyingi nimekuwa na matukio ya history mara kwa mara na wewe Ali Mzuri, kwa nakushukuru.
Wewe ni promoter wa kwanza kufanya Heshima Boxing.
That's why nimesema nashukuru, nimekuwa na pia kwenye matukio muhimu ambayo yanaweka history kwenye ngumi vile vile. Yes.
Hapo ni uwanja wenu, lolote unalotaka kuzungumza, huu ni muda wake. Tutazungumza vitu vingi sana kuhusu wewe boxing, lakini pia kuhusu mnachokifanya.
Yes. Yes.
Fanya kitu kizuri sana. Hivi ile medo yetu bado tunayo?
Ya tunazo zile ndogo, tuna medali kubwa alafu tuna ndogo ndogo zile za kila mtu mmoja bado zipo. Bahati mbaya sikuja nazo.
WBC zile.
Yeah, WBC.
Okay.
Yes.
Huwa hazina muda, hamna deadline ile.
Hazina deadline. Zetu kwanza tulipewa sisi kama uzinduzi kwa sababu tuliweka effort kubwa, unakumbuka nilikwambia mpaka tulimfuata Mr. Ouch kule Bilbao.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ali appreciate, that's why alitupa medali.
Okay.
Na tumekuwa ni watu wa kwanza kuleta ule mkanda nchini na nchi za SADC kama unafuatilia.
Ndio.
Tuseme East Africa, SADC. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya hivyo kabla, lakini tulikuwa na ugumu kumshawishi yule mzee. Tulikutana na ups and down nyingi sana. Sasa yeye alivyoona ile effort yetu tuliweka pale, akaamua kutupa medali.
Okay.
Yes.
Jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu.
Jina langu naitwa Baraka Masud Kasezero. Ni mkurugenzi mwenza wa HB SADC, ambao H inasimama kwa Hamis, B Baraka, SADC kwa sababu tunafanya kazi maeneo ya SADC, nchi za SADC zote, South Africa, Botswana, Zimbabwe. Kwa hiyo ni maeneo yetu ya kikazi, kibiashara, kishughuli nyingine, na ni maeneo ambayo tena tumehamia huko sasa hivi tunaangalia tena katika uwekezaji wa ngumi, so that's why tuliita HB SADC. Yes, lakini kubwa zaidi tulitaka kwa nini tukaita SADC licha kwamba tunafanya kazi maeneo hayo, tulitaka tutambulike kama Tanzania Land of Boxing. Kwamba nchi ambayo ya ngumi sana, kwa sababu mpira ushafahamika tayari. Kwa hiyo tukataka tuje na upande mwingine wa upande wa ngumi, kama zamani kidogo kina Stanley Mabeso walikuwa wanapigana Zambia. Kwa hiyo ikapita ikaisha wakati ule, unajua hapakuwa na media sana.
Okay.
Kwa hiyo tulitaka tuwakumbushe watu kwamba ngumi Tanzania zipo, yani tufahamike kwa hilo. Yes.
Okay. Hamisi yupo?
Hamisi yupo. Hamisi yupo sasa hivi, yupo Rwanda kikazi, na mimi mwenyewe nilikuwa sipo vile vile.
Okay. Okay.
Inawezekana atakuja wiki ijayo. Kwa hiyo yupo, wote tupo.
Lakini kinywaji chetu kipo kile.
Kipo kinaendelea vizuri, kimetamalaki sana kanda ya Ziwa kuanzia Bukoba, sasa hivi imetambaa mpaka Rwanda, Burundi, Kigoma sana. Kwa hiyo kipo kinaendelea. That's why hapa
Tukikaribishe basi tu sponsor.
haina shida, kitakuwa kitu kizuri sana.
Kikae hapa na kiendelee kisimame hapa.
Itakuwa kitu kizuri. Unajua uliniamsha ghafla yani, unajua mawasiliano yetu hayakuwa mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile kinywaji chetu kipo. Yes.
Kwa Kwa hiyo na mimi vipindi vinavyokuja itajaa mezani hapa.
Vizuri sana, na nadhani naomba tu next time aje kufanya interview. Nadhani baada ya wiki 2 anaweza kaa na muda wa kuwepo Tanzania.
Basi ataporudi utamwambia afike hapa.
Asante sana. Hilo limefika hilo.
Wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam lakini nimezaliwa Kigoma.
Okay.
Nimezaliwa Kigoma, nikakulia Tabora, nikasomea Tabora, lakini na Dar es Salaam vile vile. Kwa hiyo maisha yangu makubwa sana nimekaa Dar es Salaam kuliko mikoa yote, though mikoa yote nimekaa na yote nimefanya kazi.
Okay. Okay. Okay.
Yes, kwa sababu apart of that biashara zangu vile vile ni mwajiliwa.
Hiyo, okay.
Ndio.
Una elimu ya kiasi gani?
Elimu yangu ni ya diploma
Ya nini?
ya procurement.
Okay.
Yes.
Hiyo kuwa mama ni kwa sababu ya kazi ama ulikuwa unahama kwa sababu tu ya familia zimekuwa zikihama?
Kwa sababu ya kazi, kwa sababu kwanza mimi ni katibu wa Tanzania Spices Association. Kwa hiyo basically nadili kwenye mazao ya viungo Tanzania nzima ambayo tunaitwa TASPA, ambao ni members wa ESA, wa Euro Spices Association.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mikoa ambayo inadili na spices kama Mbeya, Kigoma, Morogoro, Tanga, Zanzibar. Kwa kote kwa naenda, lakini ni mhamasishaji wa biashara na kwenye spices industry kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama kiongozi ambaye nitoka 2016 niko kwenye industry ya spices.
Okay.
Yes, kwa apart ya hivyo, lakini ni mfanyabiashara vile vile na kampuni zangu za biashara ambao tuna kampuni apart kampuni ya HB ambao ni tumechangia na Hamisi, lakini tuna kampuni nyingine tu kama inaitwa Unified Foods, kina makampuni ya usafirishaji wa malori. Kwa hiyo sana niko kote kote, niko sana kwenye biashara sana.
Midfield unacheza kote.
Yes. Kwa hiyo mara nyingi nakuwepo, hasa nipo ndani, nipo nje. Lakini mara nyingi kituo cha kazi ambao naenda sana huwa naishi sana Ethiopia mara kwa mara.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje mkakutana na Hamisi?
Hamisi tulikutana kwa sababu kwanza tulikutana kwenye mpira, alafu tukapoteana. Yeah, mpira football.
Kwenye mpira vipi? Kwenye mechi? Okay.
Yes. Tulikutana, yeye akaenda kucheza mpira Rwanda, alikuwa professional footballer.
Hamisi?
Hamisi bahati mbaya akavunjika mguu akaacha.
Professional football?
Alivyoacha tukapoteana. Sasa yeye ana utaalamu wa kutengeneza hizo vinywaji. Kwa hiyo tukakutana, mimi nina utaalamu wa spices.
Okay.
Kwa hiyo tukakaa pamoja tukasema we can do something. Toa sayansi yako na sayansi yangu tukaweka pamoja. Yes, tukafanya hivyo. Tukawa tumeenda viral, tukaanza kuwa na tour za Vietnam kwa ajili ya kusoma vizuri, kaenda Uholanzi. Kwa tujikuta tuko pamoja katika study tour zile. Tukajikuta hatuwezi tukafanya kitu. Hebu fanya kitu upande huu kwenye vinywaji, afu mimi nifanye huko kwenye spices. Kwa hiyo tuliunganisha professional zetu.
Okay.
Tulivyokuja kuunganisha tukapata ambacho tulichokipata, lakini tukajikuta tena wote kwa pamoja ni washabiki wa ngumi. Kwa hiyo ngumi ilikuwa ikipigiwa na sehemu tupo. Kwa hiyo mimi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kufuata ngumi, na yeye kutoka Bukoba, tukakutana Arusha kwenye ngumi, kilikuwa ni kitu cha kawaida kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo tukaona mbona kuna ombwe hapa, kuna upungufu fulani hapa, tunaweza tukaongeza na sisi chachu yetu ili angalau hata kama hatuwezi kufika pale tunapotaka, lakini at least tu donate kitu. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ukiangalia sio rafiki Hamisi, ni ndugu.
With family.
Hata ukiangalia kwa simu yangu pale unaona imesave Hamisi Blood na yeye kaandika Baraka Blood. Kwa hiyo a part of company kuna baadhi mpaka account tunatumia moja.
Tunashare.
Yes. Kwa hiyo mimi nipo, mimi nikifa yeye mwangalizi wa familia yangu vizuri, najua iko salama.
Okay. Okay.
Yaani ni more than a friend. Yaani sijui hatuwezi kusema ni rafiki, tunasema as a brothers.
Okay.
Ni ndugu. Yes.
Sawa, tuache huko tuingie kwenye boxing.
Yeah.
Ushabiki mlikuwa mnasafiri nini, mkachungulia kuona kuna kitu kimepungua. Boxing kwa ni biashara ama nini kiliwasukuma kuingia?
Ya kwanza, cha kwanza ni passion. Alafu kwenye passion lazima maisha yetu sisi kwa ujumla ni kazi, biashara. Kwa hiyo apart of passion, hata ukiwa na passion lazima biashara itamalaki pale.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzo kwa ujumla wake ilikuwa ni biashara, kama unavyoona hata kwa sisi Waislamu kila kitu, hata kazi ni biashara, kwa sababu wewe unaweza ukatoa ufundi ukalipwa pesa, that means umefanya biashara.
Kabisa.
Ndio maana hata kwenye Kuna aya ambayo huwa inasoma siku zote siku ya Ijumaa, sema wadharul baya, acheni na muacheni kufanya biashara zenu. Sio kwamba wafanya biashara tu ndio wanaenda kusali, kwamba ukinudiwa ule mnada wa Ijumaa, acheni kufanya biashara, nendeni mkasali.
Kuswali.
Lakini sio kwamba ina maana wafanya biashara watakiwa wakasali, hata wafanya kazi. Ina maana kwa jumla yake hata ile kazi wadharul baya nayo kazi ni biashara.
Biashara.
Yes, kwa sababu part of passion is a business, boxing is a business.
Ndio.
Though ni investment tunaweza kusema, kwa sababu malipo yake sio hapo. Huwezi ukayapata leo, unaweza ukasubiri hata miaka miwili. Lakini as a business indirect, kwa sababu kama mimi na product zangu kama hizo nilizokuambia, nina biashara yangu, naona kuna kwenye mapambano yetu tulikuwa naona Kasezelo Transport Agency, ile kampuni ya usafiri.
Ndio.
Tayari nikiweka kwenye boxing pale nimetangaza tayari. Kwa hiyo naweza nisipate direct, indirect. Na kweli baada ya pale mimi nilivyoingia kwenye boxing industry, malori yangu hayakai. Watu wanataka wapakie kwa sababu naweza kukaa na sifa nzuri ya biashara, ila kwa sababu watu hawajui kuhusu ile biashara ninayoifanya, mpaka waje waingie. Ila wakiona kwenye tangazo let us try Kasezelo Transport Agency, wakiingia pale wakiangalia, tuangalie kombucha, tuangalie Mobimba. Sasa hivi kuna kinywaji kinaitwa Katelo ambacho ataanza Hamisi Katelelo, lakini umeiona kwenye fight, let me try. Kwa hiyo huwezi ukapata direct kwamba nimeandaa pambano la milioni 100 nipate direct hapo, lakini pale umeweka investment, inaweza silipe leo ukalipa baadaye, kwa sababu kwanza wewe umekuwa popular, umekuwa brand na utapata trust kwa watu, unajua kwamba watu watakuamini kwamba this guy is famous, kwa hiyo I can do business with this.
Kabisa.
Inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ni biashara kwa maana inalipa indirect, lakini kitu ambacho ukitoka from nowhere ukasema acha niweke milioni 200 alafu nikimaliza fight nitapata 120, hiyo kitu haipo.
Okay.
Haipo. Yaani hata kwenye simple calculation haipo hiyo kitu. Nimeteza mapambano zaidi ya 4 na fanya research kabla hapo, hiyo kitu haipo. Haipo kwa sababu kiingilio tu umebana unavyobana, fanya umeweka hadi watu 200 kwa average ya 50,000 50, milioni 10. Ukumbi milioni 20, ukumbi tu. Bondia umemlipa kiasi gani? Ume nini zile stage, logistic, viti. Yaani katika mahesabu ya kawaida tu hakuna promoter ambaye anaweza akapata hela direct. Hakuna hiyo kitu. Watakuja utawahoji vizuri. Sasa ukitaka upate, labda uwe uwakandamize mabondia sana, au kuna mabondia ambao wanatakaga waonekane tu, umkandamize sana, kitu ambacho sisi tulisema hatuwezi kufanya hivyo.
Okay.
Lakini ukisema uende angalau kwa kiwango cha kati, huwezi ukapata kitu, upate kitu kabisa. Ila kwa sababu wadhamini, unajua mpaka sasa watu ambao wanatakiwa kudhamini boxing hawajaiamini boxing kama inatakiwa kudhamini, yani kama inafaa kuwa promotion, hawajaamini kitu hicho. Kwa hiyo ni wewe una biashara yako kama sisi tuna biashara hizo, tukiona tunahitaji tuzi boost, tuandae pambano, tuweke mabango yetu ya bidhaa zetu, basi zifike viral. Kwa hiyo ni biashara, that's why unaona baada ya Azam kuondoka tumestack, kwa sababu platform sio kubwa. Mimi nikiandaa fight yangu nikaweka Kasezelo Transport Agency, mtu aliyoko Burundi, aliyoko wapi ataona. Lakini nikichukua media ambayo sio kubwa sana, totally ni hasara, apart of ile pesa ambayo wanakuboost Azam. Kwa hiyo ni biashara. That's why unaona baada ya Azam ku step down, wadhamini hawapo. Mdhamini atakuja ataweka milioni 5 yake, milioni 10 yake, kwa sababu anajua alichokidhamini kitapata platform Azam na kitaenda viral.
Napata mileage. Okay.
Lakini nao uwezi ukakaa, sijui kwamba ni passion au ni nani anapata wadhamini kwa jinsi anavyoweza, kwamba nao wadhamini wanadhamini vipi kitu ambacho hakiende kwenye TV au TV ambayo haina nguvu sana. Kwa sababu mwanzo kuna TV ambayo mimi wakati naandaa pambano la kwanza, kuna TV ambayo sihitaji, ambayo ndio ilifanya kazi hiyo, sikuona msisimko wake, na niliandaa pambano kubwa sana.
Mwanza. Nadhani unalifahamu.
Ndio.
Ulikuwepo? Yes. Kwa hiyo boxing is business. It's business, lakini ambayo inakuja kwa mtindo wa investment, kwamba uwekeze leo upate baada ya muda kwa malengo ambayo ni indirect, sio direct.
Okay.
Ukisema unataka niuze dagaa nipate pesa na faida nione hapo, hiyo kitu hapana. Wekeza utapata. Unawekeza kwa mabondia, unawekeza hapo utapata. Yes.
Mliandaa of course fight kama sita.
Yes.
Mliandaa kila mkoa, Karagwe, Mwanza, Dar es Salaam. Ugumu ulikuwa wapi? Kabla tujaenda kuzungumzia fight kubwa ya WBC ambayo ilichezwa pale TPA.
Yes.
Haya mengine, ugumu ulikuwa wapi na nini kilikuwa kinakufanyeni kila siku muwe mnaandaa fight ikiwa bado wachanga, wageni kwenye ngumi, lakini nini kilikuwa kigumu?
Sisi wote tuna asili moja sisi ambao tushajipangia mimi na Hamisi kwamba hatuogopi kupata hasara, ila tunaogopa kutokujua kwa nini tumepata hasara. Sio nifahamu kwamba nimeuza biashara fulani nimepata hasara, lakini sijui kwa nini nimepata hasara. Kwa hiyo kwanza tulitaka boxing industry, jamii ya boxing kwanza itufahamu. Unajua wamezoea, si bahati mbaya nzuri, tuna mili yetu hii. Kwa hiyo unajua siku zote ashazoea promoter mpaka na briefcase awe na kitambi awe yes, suti kubwa.
Suti kubwa nini?
Mimi nitatembelea gari kali kweli, lakini kwa appearance yangu utaona ile gari limeazima. Kwa hiyo hata tulipata shida tulivyoenda Azam, trust haikuwepo kabisa. Kaambia yes, kama haiwezekani let us do our own, tunaweza kufanya si wenyewe. Kwa hiyo tukaanza na tulifanya kikubwa ambacho sidhani kama kishafanyika. Sisi tumechukua wapiganaji boxers, mabondia mpaka wa nje, tukawapa tukapeleka tukufanya tour Burigi Chato 2 days, gharama zetu, kwamba tusome tabia tukiwa nao pale mbuga za wanyama, tutasoma tabia za makocha, mabondia. Sasa mwisho wa siku tukaja kuchukua kocha mmoja na tukachukua gym moja ambayo tuliona tunaendana nao, gym ambayo ni ya uwanja wa Kivita ya Kwame.
Vita vita kocha Kwame
Kwa hiyo fight ya kwanza tuli announce, tukamchukua Mandonga kwa sababu alikuwa anaonekana popular kama ambassador wetu. Alifanya vizuri sana, tofauti na watu wanavyomjua Mandonga, ni mtu ambaye kimikataba anadumu na anafanya vizuri zaidi ya vile mlivyokubaliana. Kwa hiyo alifanya wanda sana.
Mandonga
Kwa hiyo tuliachieve sisi kwa malengo yetu, kwa sababu lengo letu haikuwa ni business. Tulisema tunaweka 200 million, tunataka iishe, tumefikia sehemu fulani kwanza. Na ndicho tulichokifanya. Tukaja kwa ugumu mkubwa tuliopata ni kusoma game, na immediately tukawa tumeelewa kwamba inatakiwa iwe hivi, mabondia wako hivi, wako hivi, na tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuongoza. Nitakuwa nimefanya vibaya sana kama sipomtaja Abdalla Neneko. Yaani yule jamaa alikuwa key player mkubwa sana. Otherwise tungepasuka kiasi cha kutosha. Mpaka leo yupo, maana alitusaidia sana.
atakuja kwenye kipindi, atakiwa aje wiki hii, kuna mambo yameingiliana.
Okay. Alitusaidia sana. Yaani yeye ndio ameilid HB. Tunasema yule ni nyuma ya speaker. Yule Neneko yuko nyuma ya speaker. Na meneja wetu ambaye kwa sababu sisi tuna majukumu mengi, kwa kuna meneja wetu anaitwa Nongo, ni Ramadhan Nongo. Kwa wale ndio key player ambao si tupo kama administration tu, lakini wale ndio kuna tuongoza, kaa hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo hatukuwa tuna play part kubwa sana kwa kuonekana pale, sisi kwa tunaonekana mbele tu. Yakwambia tufanyeni hivi, tufanye hivi. Sisi tuambia tunachotaka ni utofauti na mageuzi kwenye boxing industry. Na nadhani baada ya pale mikanda mikubwa imekuja. Kwa hiyo malengo yetu yametimia. Tulitafuta mkanda ambao ni mkanda unaonekana haufikiki, lakini ukafika kwa lazima, na tulisema tutapigana kwa mkanda. Tukalipia ada ambayo ilikuwa ni kubwa, ilikuwa dola 8,000 ada ya ule mkanda tu. Kwa hiyo tukafanya vile, na kwa ujumla wake licha ugumu tulikutana nao, lakini tumefanikiwa. Naweza kusema 80% kati ya malengo yetu yamefanikiwa. Na tuna enjoy sasa boxing industry kwa sababu na sisi tuko party sasa, sio ya washabiki, lakini wanaosababisha na sisi kwenye historia tutakuwepo. Yes.
Wakati mnaanza watu wengi waliona kama nguvu ya soda.
Yeah.
Watu wengi wako na nyie hamjui ngumi, hamjui promotion, hamjui kitu gani. Zikaanza maneno mengi sana. Lakini ni kama mliseti standard ya WBC Africa.
Yes.
Fight kubwa, Stumai alicheza, Majia alicheza, Ibra pia alicheza. Kila mmoja alitoka pale TPA akasema wow, kitu kizuri kilifanyika. Yale maneno ya kuonekana nyinyi ni underdog yalikuwa yanakuumizeni kwa namna moja ama nyingine, na kwa nini baada ya fight ile mkasema tupumzike?
Yale yalituumiza mwanzo wakati tunaandaa fight Mwanza, tunaandaa wapi. Mimi sikufichi, kuna baadhi ya viongozi ambao sio vizuri kuwataja kwa sababu wana heshima zao, either we step down, either wapo, walisikika wakisema na hao waje, si tule hela waondoke kama walivyoondoka wengine. Kwa hiyo palikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambao sisi tulionekana kama wakuja, yani tulionekana kama waje wajue Dar es Salaam, wajue na box. Lakini namshukuru nani, promoter Mopao ambaye ni mwenyekiti wa mapromota, aliniita akaniambia, naingia kwenye ngumi kwa sababu ya kupata faida, kwa sababu ya passion, na msipopata faida mnategemea nini? Nikamwambia si cha kwanza passion. Akaambia hapa hamna faida. Mnaelewa? Akasema yes, we know. Lakini sisi tutaipata faida indirect. Tutaanza biashara zetu, itakuwa ni brand. Sasa hivi hakuna mtu asiyetujua. Sasa kwa upande wa ngumi anatujua, na kuna kuwa na chain kutoka huyu kwenda kwa yule kumuelezea kuhusu sisi. Apart of that, hatukuwa na mimi ni leader ambaye nipo kwenye sehemu ya kwenye upande wa Tanzania rahisi sana kufahamika. Lakini kwa sababu nadili na vitu vya kiadministration inakuwa ni ngumu sana kuwa pia kwenye TV. Lakini kwenye ngumi ambazo kwanza ni za Uswahilini na ndio walaji wakubwa wa bidhaa, kwa hiyo ni rahisi sana kufahamika. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaitwa underdog, hatukutaka kuonyesha kwamba sisi sio underdog, lakini tunataka kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya hivyo na tusiathirike vile vile. Kwa hiyo sisi tuliamua tulete mkanda mpya, lakini tulete mtu ambaye kawapiga mabondia yote kila akikanyaga Tanzania. Alafu tukaamua tumtengeneze bondia ambaye ni nabii asiyekubalika kwao. Kwa hiyo tulifanya vitu vitatu kwa pamoja. Tulihakikisha tunamtengeneza Majia kwenye peak ambaye alikuwa anaonekana na yeye is nothing.
Ndio.
Lakini tuliamua kuweka pambano ambalo ni kubwa tena katika sehemu ambazo sio za mazoea. Sasa utaangalia kitu kimoja hapa. Watu wakuwa siku zote washazoea Masaki wapi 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 wapi. Sisi tukataka tuwe tofauti kwa kila kitu. PTA ni ukumbi ambao ni wa zamani sana. Kila saa tunapeleka PTA. Kwa sababu kule ndio eneo langu la ofisi vile vile, nikaa nimegain experience. Kwa sababu unajua ule ukumbi ni mkubwa. Tukatengeneza, nadhani ule ukumbi ulitengenezwa vizuri na Adam. Alitengeneza vizuri sana. Asa akasema no PTA, tukamwambia hapana, tutafanya kitu ambacho ni tofauti. Kwa nini kila siku tukalili? Walivyokuja wakasema wow, that's great. Kwa hiyo tulifanya vitu vingi kuleta utofauti, kutokuishi kwa mazoea, kwa sababu tulilisoma game tukiwa nje ya game. Tukatengeneza fight ambayo haikuwa na main bout, yani ilikuwa na flat bout. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nane, zote zilikuwa flat. Hakuna mtu asema kwamba ikitoka hii mimi naondoka. Kwa zote zilikuwa sawa. Na zote tulikuwa ni Mtanzania foreigner, Mtanzania foreigner. Yaani ni kitu ambacho sidhani kama umefanya uchunguzi kisha kutokea. Kwamba main card alikuwa Ibra Class na Mchina foreigner.
Classic China
Ikaja second Majia na Bongani foreigner.
Majia na Bongeni Malawi
Ikaja Stumai Muki na foreigner.
na ule Muhindi
Akaja nani yule na foreigner. Kwa hiyo tulitengeneza kwamba ni nje ndani nje ndani. Kuna ambaye alikuja tena akafanya vizuri, ambaye alikuja ile sema usiku wa mabingwa nadhani. Huyu senior anayemheshimu sana Semunyu.
Semunyo
Lakini hata yeye aliweka wa ndani tu. Kwa pale sisi tuliweka pesa ya kutosha. Tuliweka ubunifu wa kutosha. Na nadhani baada ya pale tuliseti standard. Sidhani kama kuna standard ambayo ilishafikia, maana inaweza ikanafikia uzuri wa pambano lakini gharama ya pambano sidhani ya standard ya gharama ya pambano kama ishafikia. Tukatoka pale tukasema sasa tunaandaa management ili tuwakuze hawa watu, kwa sababu Kitu kingine hasa cha kwanza kutusukuma sisi kuingia kwenye ngumi, kuna bondia simtaji, tulienda Morogoro akapigana, akapigana alafu kuondoka akakosa nauli ya kurudi, kosa nauli ya kurudi usiku saa 9 ile, akaa pale kwamba lift, kila anapoomba lift watu wanamkatalia. Unaafika fight vizuri. Iliniuma sana. Tulikuwa na Hamisi. Leo kapigana vizuri kama hivi na ana mapambano kibao, ana nauli ya kumrudisha nani?
Kurudi Dar es Salaam.
Rudi Dar es Salaam. Hapa kuna kitu ambacho tunakikosa hapa. Tunahisi hawa watu watakuwa ndawazimu baadaye afu hawana kitu. Kwa huruma ilikuwa ni hivyo, kwa sababu sisi apart of mengine tumetoka kwenye maisha ya kimaskini sana. Unafahamu? Kwa hiyo maisha yale yakaenda, kilichokuja kutokea ambacho kilikuwa kikubwa, tukaamua sasa tukae na wadau. Tukafanya research zaidi ya miezi 6. Lakini kuna fight nyingine akatuhadisia, wakati tunahadisia Majiha kanahadisia. Mimi mwenyewe nilishaomba kupigana bure, wakakataa. Bure. Nishatembea kwa mguu hapa mpaka wapi? Kumbe hivyo. Twende, tunaanza naye. Na wengine na wengine na wengine. Na sijui, lakini kila tunavyofanya research ya chini chini, wengi walikuwa wanatuona sisi kama wanasema nini? Mtu ambaye ng'ombe, yani unajua neno la Kiswahili unasema ng'ombe, yani bwana huyu anapiganaga kwa shilingi laki kadhaa, lakini sisi tutoa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wanahisi ng'ombe, lakini sisi tunaangalia thamani yake. Huwezi ukaja mimi nikakupiganisha kwa 200,000. Yaani nakupiganisha sawa, mimi kama nimekula haramu, unapigwa ngumi pale. Kwa hiyo tulikuja, japo tuliona sasa ile hali inatuletea shida.
Okay.
Kuna wengine wanataka zaidi ya kile ambacho anachostahili, wakati platform hana, ana muda hana. Lakini tulikuwa tunajaribu, na ndio maana tuliwa engage na Royal Tour ili angalau kuona serikali kama inaweza
Kati ya nguvu
ikatia nguvu kwenye swala hili la kukosa ajira, kwa sababu trust me, kuna wengine bila nguvu tutakabwa sana.
kabisa.
Trust me, hiyo iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Ili uandae fight, unatakiwa una kiasi gani? Standard ya fight ambayo mtu anasema yes, fight kali imeandaliwa.
Akadirio la chini huwa ni milioni 100. Ile standard inayosema standard ni standard ya kati, kwa sababu lazima uchukue mabondia ambao wana ushindani. Mabondia wana tabia moja, utamchukua bondia, yani anapanda bei kulingana na ugumu wa bondia anayekuta opponent. Kwa hiyo aweza akamwona opponent wake mgumu, alafu yeye akakwambia mimi naweza nikaenda, lakini akimwona mtu ambaye ni wa bei rahisi, wa uwezo ambao sio mkubwa, anaweza kaenda kivyovyote. Hata management yetu sisi, bondia wetu tukiona kabisa bondia ni tough, tutakupa kiwango. Kwa sababu watu wengi wana maintain status zao kwa style hiyo, kwamba get rich or die trying. Mimi nishindwe lakini nimepata pesa.
Pesa.
Kwa hiyo ili ustate standard angalau ya katikati, angalau milioni 100. Yes. Angalau milioni
Okay. Turudi nyuma kuhusiana na kambi ya kivita ya kocha Kwame.
100. Yes.
Pale wapo mabondia wengi. Stumai juzi alikuja hapo. Okay. Kwa nini mliamua yani HB, kwa nini mliamua kuingia share na uwanja wa Kivita?
Ya sababu zilikuwa nyingi, kwa sababu sina maana ya kuzikosea kambi nyingine, lakini tulihisi tunaendana, kwa sababu sisi kipaumbele chetu ni nidhamu. Na kama unakumbuka zamani walikuwa wanamsema Majiha hana nidhamu, hana nini nini. Lakini Majiha unamuona zamani, hata kama alikuwa hana nidhamu, mimi sikushuhudia wakati huo. Nadhani mpaka sasa ukiona ni bondia pekee ambaye sio mropokaji. Simaanishi kwamba wengine ni waropokaji, lakini kuipata kauli ya Majiha unaipata kwa shida sana, kwa sababu ile kambi ya kivita imejengwa katika misingi ya nidhamu. Wanamheshimu sana kocha Kwame. Kocha Kwame mwenyewe ni muelewa, ni mlezi wa wale watu. Kwa hiyo tulidhani tutakuwa na urahisi wa kufanya kazi kwa sababu tuna mtu ambaye anaendana na misingi ambayo tunahitaji. No, mabondia wanakutana vitu vingi vya kichwani, kwa hiyo wanatakiwa wapate mtu ambaye anaweza akawatuliza muda wote. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa nini Majiha mliamua kumchukua? Kwanza alikuwa ni bondia mkubwa, lakini kwa Tanzania ni kama tulikuwa hatuioni thamani yake.
Namjua.
Lakini kuna standard ya mabondia ambao walikuwepo, mfano alikuwepo Hassan Mwakinyo, Twaha, Mfaume, Dula na wengine ambao
Na tulivyokuja nadhani watu waliona kabisa kipaji kilishine. Kwa hiyo tulihisi kama anaonewa. Unajua watu wengi huwa wanampenda mtu anayeonewa. Kwa nini Majiha asiwe star? Kwa nini wakati ana uwezo, ana kila kitu? Pancha, entertainer, kila kitu. Ni mgumu hasa na ni mtu ambaye ana nidhamu ya mazoezi, naweza kusema kuliko mabondia wote ambao nimewafahamu. Anafanya mazoezi non-stop. Even this huu mwezi wa Ramadhani hata kwa hili anafanya mazoezi. Kwa hiyo na wakati mwingine akawa anaonekana kwamba palikuwa na kitu fulani. Mabondia wengi, hivi mlichunguza, bondia wengi wanatafuta ku maintain status kwa miteremko. Sasa yule kwanza alikuwa hapati fight kwa sababu hiyo, yeye akiingia ni kipenyani. Kwa hiyo akawa amepotea, sisi tukasema hapana, ngoja tuanze na hii gym. Lakini baadaye tukaona tumebondi vizuri tu, tukaona hatuna haja ya kwenda kwa watu wengine, japo tukaanza kuandaa mapambano madogo madogo ya kusapoti bila sisi kuonekana, kwa sababu tumesha set standard ya juu, hatutaki tena madogo yaonekane tuko involved na madogo, ili kunyanyua vipaji. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tulihisi kuna watu wengi wamekaa idle, hawapati platform, sisi tukaamua iwe hivyo. Hilo ndio jibu lake.
Na mkijiona HB SADC pamoja na Majiha mmefika mnapopahitaji
Binadamu hawaridhiki, lakini tume set standard kubwa sana ambayo within a short time nadhani kwa muda aliopoteza, kwa alivyovipata kwa muda vimefidia na vimezidi muda ambao yeye sio aliopoteza, ambao hakuwa katika peak. Yes.
na mkataba wenu ukoje?
Mkataba ule ni siri. Ni siri, lakini bado tuko kwenye mkataba. Yaani we are family. Yaani sisi hapa tu mkataba, si ni familia. Kwamba ana appreciate, tuna appreciate kwamba wewe una hiki, mimi nina hiki. Yes.
Sawa. Na mkitizama HB, lakini mkitizama mabondia wengine na Majiha, labda leo mtu angetaka kufahamu kuna mabondia wengine ambao wako sign under label ya HB SADC Promotion.
Yes, wako ambao wako kwenye pre-contract kwa sababu ya kuwa na wasiwasi ya kama watamiti zile standard. Kwa hiyo tumekuwa na, unajua tofauti ya sisi hatumiliki gym. Sisi hatumiliki kambi. Kwa hiyo sisi tunakuwa na mkataba na kambi. Kambi inatutafutia watu ambao tuna standard zetu watazifikia. Kwa sababu sisi sio wataalamu, hatuna jicho lile la tatu. Kwa hiyo tuna kama scout vile. Ndio maana tukasema kwa ushirikiano wa uwanja wa Kivita, gym ya Kwame, tuna bondia ambao tuna kama nadhani mwaka huu tutaanza kuwatangaza vijana wadogo sana ambao wanafanya vizuri, ambao ni macho mapya kwenye industry. Kwa hiyo it's just to kumpush tu, kumtengenezea facilities, basi anakuwa Majiha mwingine, kwa sababu ukumbuke anapovuma papa kuna wengine wapo, lakini vile vile mwili sio chuma, unaisha, unachoka. Sasa lazima Majiha naye ana watu wake ambao watatakiwa wafuate. Simaanishi kwamba ameisha, lakini kama hukupanda embe sasa hivi halitokuwa baada ya miaka 5 hutokula embe. Kwa hiyo tunaenda.
Okay. Yeye ni bingwa WBC Afrika, lakini hatuoni akitetea belt yake.
Yes.
Shida ni nini? Wakati au ukiachia ile, yani watu wanataka fight kubwa ambayo labda HB mngeweza kuandaa, lakini pia labda mtu mwingine pia angetaka kufahamu belt yake ina mdeserve kupigana na mabondia wa level gani kidunia?
Mwaka jana tu. Sasa hivi ashavuka, unajua, kutoka kwenye level yuko kwenye silver. Sasa hivi anapigana na bondia yote duniani. Tushavuka. Na ukiangalia ni kama bondia namba 7 hivi. Nadhani namba 10, namba 10 yupo kwenye 10 bora duniani sasa hivi.
Fadhili Majiha.
Shida iko, yani shida ambayo hujaijua. Kuna watu wana maintain status zao. Ukiwa bora tena unakuwa unakutana na mambo mengine magumu. Kwa hiyo tunatafuta fight sana. Wakati mwingine kuna fight ambayo ilitakiwa tu defend mwaka huu, mwezi huu uliopita wa pili, mwezi huu wa tatu. Basi yule bondia ame withdraw, ameondoka tu bila sababu. Na ilikuwa iwe South Africa. Kuna bondia tena alitaka Kwa hiyo tunapambana sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa vacant wakati hata WBC wenyewe wanajua kwamba tuna fight watu mabondia wana wastar, kwa sababu na wao wamepanga level zao kwamba kuna bondia wa aina hii, wa aina hii, wa aina hii, na wameweka kwenye list yao kwamba mtu anaweza kudefend ni huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Sasa kwenye ile list wakiambiwa hawa unafanyaje?
Haji.
Kwa hiyo tuko tunatafuta silver, tunatafuta opponent wa silver, sio hii ya kawaida tena. Sasa tumechukua mara mbili na zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunatafuta silver kwa sababu sasa hivi ashavuka level ya kupigana katika hatua za kawaida. Tunakosa opponent. Kwa hiyo hata ukimwona opponent si tupo tu tayari. Ila soon tuna mikataba tunaoimalizia, tutakuwa na fight hapa hapa.
Mnarudi tena HB SADC.
Tutakuwa na fight hapa hapa HB SADC. Nadhani itakuwa ni mbele kidogo, lakini tutakuwa nayo. Sio tunarudi, si tupo, we still there.
Asi mbele kuja sasa, mpo behind.
Yes.
Tunataka muwe mbele.
Yes, tunarudi. Yani kama ni swala la maana hiyo kurudi, tutakuwepo kwa ajili ya kuandaa. Tuko vizuri sasa hivi kwa sababu good enough ni kwamba tunategemea watakuja Azam.
Okay.
Kama nilivyokuambia mwanzo, nilivyotanguliza, ngumi si kwetu ni biashara ambayo ni uwekezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo tutatangaza biashara zetu. Kwa hiyo kama ningechukua matangazo nikapeleka kwenye media nikatangaza labda matangazo ya milioni 50, nikiandaa ngumi nikichukua milioni 50 nikaongeza na 50 nyingine, kuna mkapiga 2 in 1. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo.
Okay.
Yes.
Turudi kwenye commission ya ngumi za kulipwa TPBRC.
Yes.
Kimefanyika mabadiliko na waziri Mheshimiwa Kabudi ameamrisha utawala uliopita uweze kuchunguzwa. Mwanzo walitolewa kuchunguzwa, lakini wakati wa waziri akiwa Ndumbaro, lakini Kabudi naye amekuja ameongezea msisitizo. Commission ilikuwa inakusupportini vipi mapromota
Hii ya sasa au iliyopita au uongozi uliopo sasa hivi uliopita?
uliopita? Kwa sababu huwa sasa hivi bado ulikuwa una kaimu, lakini fight zilikuwa zina wakati uliopita ulikuwa una platform kubwa kama umesema, mlikuwa mnashindana kuandaa mapambano, kwa sababu pia kulikuwa na chombo kinaonyesha mapambano yenu, tofauti na sasa hivi ambao wapo hawa kina Gari Noma. Hapo kwenye uliopita kina Chaurembo na wenzie walikuwa wanakusupport ni vipi na utaratibu ukoje kwenye kuandaa fight? Unafuata taratibu gani na commission ilikuwa inachukua asilimia ngapi, na je commission inakusupport nyinyi promotion kwenye nafasi gani?
Kwa ujumla wake, mimi niongee in general, ile commission iliyopita, yani ilibaki kidogo nijute kwa nini niliingia kwenye ngumi. Ilibaki kidogo nijute. Totally kwangu nasema haikusupport kwangu mimi. Na ndio miongoni nadhani ya watu, ukitaka uangalie mapromota wengi wa wakati ule ambao hawakuwa giant, walikuwa wanajirudia. Walikuwa wanakuja wapya na walikuwa hawarudi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Wanakuja wapya hawarudi. Walikuwa hawaoni future. Hapakuwa na support yoyote. Lakini nitakwambia hii commission ya sasa ilivyo, wakati tuna defend mkanda kule, wanafanya kazi na wewe 24 hours kina Garinoma. Yaani usiku saa 8 wanakupigia simu, umekwama wapi, umefanya nini? Sasa hivi huyu kuna kitu anakitaka kutoka kwangu, mbona naona ni vitu vigeni? Lakini kuna kitu kingine ambacho wameanza kutafuta wadhamini. Unajua sisi tulikuwa hatuaminiki. Hatuaminiki kabisa. Lakini hawa wametupa tagi ya kutafuta wadhamini ambao wanakuja kwa ajili ya kutupa support. Hawajakamilisha, lakini naona unajua unaweza usifanye vizuri mpaka vile unavyotaka, lakini ukawa na moyo wa kufika kule. Sijuti mimi ile commission iliyopita, sijuti. Alafu mimi unafiki huwa siwezaji kwa sababu walinikwaza mara vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Sababu nafikia wakati hata ikifikia kubadilisha, yani no, nisiongee sana nikapata dhambi, lakini totally sivutiwi na commission iliyopita. Yaani kama hakuna aliwahi kusema, mimi nasema as a promoter sivutiwi kabisa. Palikuwa na dictatorship ya kutosha, yani kwa uzoefu wangu wa uongozi, na nilikuwa naiface mimi mwenyewe.
Nakutana nayo. Kwa hiyo swala la kusema najuta au nifiche fiche, no, nimefunga bwana. Mimi lazima niongee ukweli. Sijuti. Na nashukuru, miongoni mwa watu wanashukuru waliondoka. Yes. Iko hivyo. Lakini hii na muda mchache imefanya wanda, vitu vingi sana imefanya. Kwanza inasimamia vitu, inashauriana, inasimamia vitu kwa mashauriano. Haiamui. Haiamui yenyewe kama yenyewe. Hapa tufanye hivi. Mwanzo nilijua ni kwa sababu ya uchanga wao, lakini nimeona pamekuwa na continuous assessment.
Okay.
Yes, kwa hiyo sijui uko mbele au sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi naona wanaenda vizuri.
Okay.
Yes, wako bora. Though kuna vitu ambavyo nadhani hivi vitu vinahitaji ubunifu. Tukumbuke kitu ambacho wengi hawajui. Mimi naamini without a promoter no boxing. Na nimeliona kwa hii commission wanaanza kuwa support promoters kwa kuwaletea wadhamini na wao kuwa katikati ya udhamini. Lakini siku moja uliniuliza kuhusu Azam kwamba kwa tunaonaje kutokuwepo kwa sababu na yeye ni sehemu ya promoter.
Sehemu ya
Nikaambia ukosefu wa Azam kuna vitu vingi vinapungua pale. Na sidhani kama ni mimi, naona wengi wanaviona sasa. Pamekuwa hakuna msisimko wa ngumi sana.
kabisa.
Wala pamekuwa hakuna matangazo. Mimi mpaka ngumi nyingine zimepiganwa jana ndio nakuja kujua. Yaani pamekuwa na yeye nione kwenye Insta.
Au uone kwenye Instagram.
Sasa unajua sisi ni watu wa kuscroll, wachukua ya kwanza na ya mwisho. Ukiangalia ya kwanza na ya mwisho kulingana na muda. Lakini nilifikiri serikali ilikuwa inatakiwa ifanye baadhi ya vitu kwa sababu wanaumia sasa hivi sio promoter. Promoter ataacha kudhamini biashara, alipambano, ataendelea na kazi nyingine.
Tembea na biashara nyingine.
Lakini wewe ambaye kila siku unafanya mazoezi box, kila siku unafanya mazoezi, unaumia.
Okay.
Lakini nadhani kama wanamuziki si wanakosota, wana hatimiliki,
Yeah.
ama maboksa baadaye watazeka. Angalia mpaka leo utakuta kina Lionel Richie mpaka leo wanakula pesa zao za music. Wengine wamekufa wanaendelea kula.
Okay.
Sasa pangekuwa na ubunifu wa kitu kimoja ambacho kusababisha bondia hata akishazeeka, akichoka, basi pawe na kitu ambacho kinamsababisha endelee kuishi. Nitakupa mfano. Sasa hivi kuna channel za YouTube. Hao watu wapewe hatimiliki. Bwana wewe una pasenti kadhaa na mimi nilienda ngumi na pasenti kadhaa. Ili kila watu wanaposubscribe wewe una gain hata katika uzee wako. Yaani iweko tu, ni simple tu. Ili kuwalinda hawa mabondia kwa sababu kama hivyo kwa wasanii.
Kama ambavyo ipo kwa wasanii.
Kama msanii ulitoa muziki yako, utaendelea kula au utapata mrabaha ule unaitwa. Basi na wewe kila watu wakisubscribe na yeye bondia apate. Serikali inaweza ikafanya hicho kitu. Inaweza ikaregulate kitu kikawa. Kwa hiyo boxing industry itakuwa imeenda vizuri. Tofauti na huu wanasema nini, knockout ya mama. Ni wazo ambalo wanasema ni wazo mtambuka. Lakini kuna wakati mwingine unajua hata siku nilikuwa naambia kuhusu tuzo nilionekana mimi na criticize, ila mimi wanapendaga kuwa na mawazo mbadala. Katika hii knockout ya mama kuna vitu vingi vinafanyika kama cheating. Hivyo umeenda kumchukua bondia kwa sababu hawajaweka vigezo vya knockout ya mama, ukumbuke.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikamchukua Majia, nikaenda nikamchukua bondia, mradi ni foreigner anatoka Malawi, ana nyota yake moja au ana nyota zake tatu alizipata wakati huo zikashuka. Haipo kwenye piki, nikaja nikacompete, ukanipa milioni 5 yangu, knockout ya mama. Kwa hiyo ili kukuza hii knockout ya mama ionekane kweli ni knockout ya mama, pawe na vigezo. Yaani mimi nimeenda kuchukua, nilikuwa naangalia mapambano ambayo siyataji. Hii knockout ya mama. Yaani kuna watu ambao ni supporting card wamepigana mapambano magumu, lakini kwa sababu hawakuweka kwenye list ya knockout ya mama, hawapewi hela au wanapewa milioni 1, mwingine anapewa milioni 10. Kapigana na nani? Ana renki gani? Heshima ya ngumi iko wapi? That's why utamwona mtu ana nyota mbili ana shine sana, mtu ambaye ni namba 1 Tanzania ambaye ni brand yako shine. Kwa sababu kuna vitu vimetengenezeka ambavyo sio vya kitaalamu, vinasababisha ushindani usio rahisi, usio halisi, kama hata tuzo zilivyokuwa. Tuzo haimaanishi utuzo wenyewe. Sasa palikuwa na haja ya kuchukua wataalamu ambao wakajifungia sehemu na serikali Wakaiheshimisha hii knockout ya mama. Kwamba tunapoongelea knockout ya mama, kwa sababu mfano wake uko hivi, goli la mama. Mfano, ushaona Yanga akacheza na Mtibwa akapewa goli la mama?
Hapana.
Haipo. Kwa nini? Akicheza kimataifa huko, kwa sababu ni foreigner na timu ngumu, katika mchujo ambao unampeleka sehemu ambapo hata wao wenyewe au watu wa huko wenye mamlaka yao sijui kafu nao huwa wana provide pesa at least.
Kafu.
Sasa mimi nimeenda kuchukua mtu mkanda umeandaliwa na Emmanuel Mlundwa, kwa sababu ni foreigner ametoka Malawi. Sorry kumtaja Emmanuel Mlundwa, ni mfano tu, babu yangu yule, sio maana na criticize, yani natoa mfano tu Emmanuel Mlundwa kwa sababu yule unajua ni legend, ni senior wa ngumi.
Mfano. Okay. Ndio, okay. Ngoma kabisa.
Yani ukiongelea ngumi bila Emmanuel Mlundwa kuna yani unazikosea.
Uongo kabisa.
Kwa hiyo kaenda kuchukuliwa bondia tu ambaye hajaangaliwa na nyota ngapi. Unajua watu wengi hawajui elimu ya nyota. Sio nyota za shehaya, hapana, simaanishi nyota rank manake.
Wengi ndio.
Amepambana mapambano mangapi na nani hao mapambano yenyewe?
Yeah.
Kule yupo yani ana ugumu gani? Then mpe knockout ya mama, tuna misuse. Yani hii heshima tuna misuse. Kwa hiyo ni kwamba ikionekana mtu knockout ya mama apewa milioni 5, milioni 10, milioni 1, lakini imeonekana kweli knockout ya mama.
Okay.
Yes, hiyo ndo mawazo yangu kwenye eneo hilo.
Hapa nyuma kuna matukio mawili yalifuatana. Tukio la kwanza la marehemu bondia ambaye alifariki kwa 60,000.
Yes, yes.
Baadaye kuna fight ikachezwa, kuna bondia akapata itilafu ya ubongo, kaenda kulazwa Muhimbili. Maoni ya watu wengi sana, lawama kwa mapromota. Mapromota wanawadhulumu mabondia bwana, huwezi kumpigisha bondia kwa 60,000. Kila mmoja akazungumza lake, kwa sababu kutokana ni jambo la kihisia na kila mtu anatafsiri namna ya hisia zake. Kwako limekufundisha jambo gani? Na kweli huwa mnawanyonya au hao mabondia ndio maana mnamlipa mtu 60,000 acheze?
Kwanza kuna kitu ambacho ukijui, mimi majirani zangu mtaani kwangu wanajua mimi ni mshabiki wa ngumi, hawajui kama mimi ni promoter. Na sitaki wajue hivyo.
Okay.
Kwa sababu tafsiri ya promoter ni someone ambaye anakula kiulaini, yani tafsiri ya Uswahilini wanavyoichukulia kwamba ni mtu ambaye anakula kupitia talent za watu, yeye anakula sana.
Tafsiri ya promoter.
Lakini kitu ambacho wakijui na wengi wanalaumu, sisi huwa tunaandaa pambano, mtu anakuja anaomba acheze bure. Kuwa na interview na Saidi Bwanga, ukimuuliza fight ya kwanza lilipo 10,000, fight tough, sio huyo 60,000, lakini wewe unataka uende peponi bila kufa.
Okay.
Kwa hiyo ili nani waje nani wamemjua Saidi Bwanga? Wamekuja kumjua Saidi Bwanga baada ya kupigana Mwakyembe pale Mlimani City. Nilikuwepo ile pambano lile ambalo kwa kumbukumbu za karibu Ibra Class alimzimisha yule jamaa wa Mexico, yes.
Yule mchina.
Ushanielewa? Kwa hiyo watu wanaangalia ile 60,000. Kuna watu wanataka wapigane free, waonekane tu, waonyeshe kipaji chao, huko mbele watakuja watapata zaidi. Kwa hiyo mimi mtu ambaye siwezi nitake kusemaje, yule mtu ambaye ana kipaji, ana kiwango fulani, ana platform fulani ambayo ashazipitia, na unaona kabisa wao wenyewe wana thamani zao, wana thamani zao kabisa. Leo kuna bondia ambaye ana watu wengi, lakini ukimpa milioni 10 zimezidi, kwa sababu labda hajaonekana muda mrefu, na hata alivyoonekana mara ya mwisho alichezaje. Kwa sababu unajua hata mabondia walivyo, kila unavyozidi kucheza watu wanaangalia uchezaji wako, unavyoshuka na pesa yako inashuka, unaambia.
Wako.
So mwisho wa siku wanatuleteaga kero mapromota kutuambia kwamba ndizi wameleta ndizi. Kwa hiyo hiyo ipo, watu wanacheza bure, achana na 60,000. Saidi Bwanga nadhani amecheza kwa 10,000.
Ndio.
Sio mbali, 2 years ago kacheza kwa 10,000. Leo Saidi Bwanga huwezi ukampa milioni 4. Kwa hiyo lazima wapite pale, na wanaomba kupita pale bure, na hizo nafasi hawazipati vile vile. Sio za 10,000 60,000, hizo nafasi za kucheza bure. Una bauti 8. Kati ya bauti 8 huyu mtu hajulikani. Yaani ukamweke ionekane umeleta ndizi promoter ili pambano lako lionekane halikuwa bora. Kwa lazima yeye ajitutumue, aonyeshe, aanze bure, afike, na ndio wengi zaidi waliopo.